Shosti.
Safi, mzima?
Mzima za siku.
Nzuri, nakuona.
Yaani bado tumekutana shoga yangu. Yaani uvundo ulikuwa ngoja kwako. Unaelekea wapi sasa?
Mimi naenda hapo kati mara moja.
Naenda hata nilipokuwa.
Kuna shida?
Maana na uhondo uhondo afu baadaye kwa kitu ndio nikwambie.
Nadhani nitakuwepo.
Sio nadhani. Hauna shughuli nyingine.
Ah, kitu tena? Wewe tena ucheleweshaji nakwambia.
Sajua tena mimi.
Ah, una baya.
Ni mbaya wewe.
Sasa hiyo umbea wako utakuja kukuponza wewe, mimi nakwambia.
Wala usijali, mimi sina kuongea, sina kwambia pointi.
Au sio? Kuna issue gani?
Nakuwa na haraka shoga yangu. Wewe unajua tena mimi mzee wako kukupa uondo.
We. Ah, wewe tena wewe una baya baya.
Kwa hiyo kama itawezekana, nahitaji tukutane.
Nadhani nitakuwepo. Nadhani leo naweza nikawepo yani.
Sio nadhani wewe sema.
Ah, nitakuwepo kwa sababu yako yani. Wala kunidanganye sasa.
Mimi sikudanganya, unajua tena.
Haya. Kwa hiyo mimi naelekea hapo mbele kidogo.
Wala usijali kama niende huko kwa Suma mama.
Tutaonana.
Nenda sije nikamtengenezea vitu vitamu vitamu, si unajua tena Suma ile tena ule.
Ah, unaenda kwa Shem? Ah, basi umsalimie huko.
Sawa, okay, tutaonana baadaye.
Haya, baadaye. Kwa heri.
Sawa.
Mtaa wa Ugaigai mezemei, maneno mengi lakini vitendo hey. Kila kona kelele za mdomo tupu, hadi hewa kama ndoto za kuku. Mtaa wa Ugaigai, uaminifu zero, maneno matamu lakini moyo mbovu. Mtaa wa Ugaigai, uaminifu zero, wanasema mengi lakini hakuna love. Hey. Nyumba za rangi lakini roho nyeusi, tabasamu mbele lakini nyuma chuki. Ukizubaa kidogo wanakumaliza. Uaminifu hapa ni kama bahati ya mzinga. Mtaa wa Ugaigai, uaminifu zero. Maneno matamu lakini moyo mbovu. Mtaa wa Ugaigai, uaminifu zero. Wanasema mengi lakini hakuna love. Wengine wakijidai na mavazi ya bei, lakini mioyoni hawana chochote kweli. Ahadi ni za jana, matendo ni ndoto. Mtaa wa Ugaigai ni kama mchezo wa toto. Mtaa wa Ugaigai, uaminifu zero. Maneno matamu lakini moyo mbovu. Mtaa wa Ugaigai, uaminifu zero. Wanasema mengi lakini hakuna love.
Wow.
Mpenzi.
Mambo.
Safi.
Naona unashughulika.
Za kazini sasa.
Safi, tunamshukuru Mungu, kazini tunaendelea sawa. Kazi zinaendelea. Nimekaa nyumbani, nimekaa kazini huko na kumisi vibaya mno.
Wewe acha kuniongopea.
Yangu.
Mm.
Ah, bwana mkumisi wewe. Hatari sana.
Acha kunitania bwana.
Ah, wewe hujui tu. Huko hata kazi nilikuwa nikifanya tu, kile nikifanya kazi na kumisi wewe hapo. Nalegea kazi zenyewe sifanyi.
Mm.
Muda wote nakuwaza wewe tu.
Mfanya kazi bwana, usina nini? Mbona nipo tu.
Ah, kila nikiwa kazini mimi na mizi unavyonishikashika ndevu zangu nini? Basi na enjoy. Na enjoy.
Mm. Yes.
Kwanza vipi kwanza kuhusu msosi vipi?
Ndio natengeneza hapo.
Bwana. Basi fanya basi mazingira hapo mara moja mimi nikajibwagia maji, si unajua?
Ah, lakini mume wangu wakati nataka tuongee.
Kitu gani tena hicho?
Mimi nitabidi niende kikazi.
Kikazi?
Ndio.
Wapi tena?
Huko Dubai.
Ah, Dubai.
Mm.
Vipi kuhusu mimi napo?
Na mume wangu, mimi hata sikusahau.
Wanawake wengi unajua wakisafiri wanasahau waume zao.
Ah, mume wangu. Mimi unajua tena mimi ninavyokupenda. Labda wewe ndio ufanye hivyo. Lakini mimi naka.
Wanawake wengi wakiondoka ujue wanasahau waume zao.
Au ni wengine na wewe ni mimi.
Wakikutana na mjamaa mdoni hivi wanisahau mimi kisa sina kitu.
Sasa unajua mimi naye tumetoka mbali, sasa siwezi hata kukosa kila si rahisi.
Kweli?
Mm.
Madimpo yako mimi yananikera, yananiua.
Acha utani bwana.
Basi poa, ngoja basi nikajimwagie maji.
Ah, basi sasa mimi nikutengenezea chakula.
Alafu baadaye tutapiga hata dua ya kukuombea ufike salama.
Mm, sawa.
Hapo basi ngoja.
Yeah. Mtaa wa ugaigai ni mazee mazee, maneno mengi lakini vitendo hazee. Kila kona kelele za mdomo tupu, ahadi hewa kama ndoto za kuku. Mtaa wa ugaigai, uaminifu zero, maneno matamu lakini moyo mbovu.
Freshi.
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Vipi kuhusu issue yangu?
Basi nimeshakwambia lakini kuanzia mwanzo kwamba hilo swala ulionieleza kiufupi halifanyaje? Haliwezekani.
Haliwezekani kivipi?
Wewe mwanamke mwenzangu hapo jinsia moja, hicho kitu kinawezekana vipi?
Wewe mwanamke unanihitaji mwanamke kama hivi.
Ndio mwanamke. Kitu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani kivipi?
Hapo isitoshe wewe mtoto tu.
Mimi mtoto unanichukuliaje kwa mfano?
Ndio. Tena kuchukulia. Mbona unataka kunichekesha tena? Nakuchukulia kama ulivyo mtoto wa kike.
Mimi mtoto wa kike au sio?
Ndio, kwa mtoto wa kike tu. Sasa na chuchu zote hizo unaziona hapo, yani hapo bado unakana kabisa ya kwamba wewe sio mwanamke.
Au sio? Mimi na matete, naonekana matete au sio?
Ndio wewe mwanamke. Hapo wewe mtoto.
Unanichukuliaje kwa?
Nakuchukuliaje vipi yani? Nakuchukulia kawaida tu, simple.
Mbona tuwafumbeni mnajikuta mnaringa, mnajikuta mna kitu.
Mbona unatuonaje?
Hapo wanawake wengine huwa ananichukulia poa.
Ndio nakuchukulia poa. Hapo sikia, wewe ni mtoto. Yaani ningekushauri tu kitu kimoja. Yaani bora tu ukabadilika, yani ukatoka kwa hii ishu yako ya kuvaa sijui.
Kwa ananipangia kama hivyo kama nani?
Nakupangia tu, yaani nakwambia tu ka dada yako, yani mtu naye kuzidi tu.
Mimi sema watu nileteze sheni, sileteze ala, umeelewa?
Lakini swala hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Tena ukija ukiingia vibaya kwenye namba zangu nitakupoteza.
Utanipoteza, unaweza nipoteza.
Ndio.
Yaani wewe nipoteze mtaani kwangu
Ndio na wewe mwanamke dogo, tulia.
Sasa sikiliza sasa. Kwanza nimesoma. Tukutana tutasoma, tutasomana.
Ah, sawa, tutaona mwisho wako.
Umeelewa? Wewe unaweza umeanzisha.
Ndio.
Unaweza nikikukuta na bwanako na mtoa na mapanga.
Ndio. Hapo umechemka. Yaani kwa hapo baba umechemka.
Sasa sikiliza. I love you.
Naweza nikakuzibua hicho kibanzi hicho.
Unaweza?
Ndio unaweza.
Jaribu.
Rudia tena wewe. Hapo jiheshimu.
Unanitolea namba au sio?
Uheshimu na wanaye kuzidi, sawa? Mimi sio mtoto mwenzio.
Unanitolea namba?
Ndio, mimi sio mtoto mwenzio, kwanza ondoka.
Unanifukuzaje kama hivyo mtaani kwangu? Sasa sikiliza. Nikikukuta hivyo una vita vibampani sijui sista gani sijui vikaka gani. Kwa hiyo tazikuana, sio unielewa.
Sasa wewe utanizingua kama nani yangu?
Sema penyewe nishakuelewa. Nishakuelekeza ile zisheni nishakuelekeza. Sana sanga unazingua nini?
Mimi nazingua kwa sababu ya jinsia yangu. Hapo siwezi nikadeti na wewe. Sawa?
Jinsia yako kivipi unaniambia hivyo? Mbona utanidharau kama hivyo?
Kwani hujioni au? Ni dharau gani na wakati nakuona kabisa wewe mwanamke. Hapo isitoshe wewe mtoto wa kike, hapo mtoto pia. Kwa hiyo naomba ningependa tu ukabadilika ukatoka kwa hizi pigo zako hizi sijui za.
Sikiliza. Sikiliza. Nikupe shilingi ngapi hapo hivi?
Wewe, kwani wamekwambia mimi natishika na pesa?
Ah, au sio?
Nitishike na pesa kwa kitu cha kishetani cha namna hii?
Kwa hiyo ukikutana na mimi unajifanya kila kutana na mampani zako, unajifanya unachukua hela, au sio?
Ah, angalau vile hata ni mwanamume.
Sasa sikiliza.
Alafu mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo sidhani kaa hiyo inaweza ikawa.
Kokote, sehemu yoyote ukipita kokote, nikikukuta umesimama na vibampani vyako sijui bwana bwana vyako, wae, waambie masela yako akae mbali. Sio elewa.
Wewe bana shika zako. Hapo kwa yeye.
Sina nini haina lolote.
Yeah. Oh, oh. Kijiji kimelala, mwanga wa mwezi, kelele za usiku, simba naweka mezani. Nani aliahidi? Nani alikimbia? Mwisho wa hadithi bado tunakisia. Uaminifu zero, uaminifu zero, maneno matamu lakini moyoni mbovu. Uaminifu zero, uaminifu zero, ahadi kubwa lakini kazi haionekani. Moyo umekosa taa, njia ni giza, mchanga mkononi, bado tunatafuta sauti za jana, zinaitana kwa mbali, lakini ukweli wa umekufa zamani. Yeah. Uaminifu zero, uaminifu zero, maneno matamu lakini moyoni mbovu. Uaminifu zero, uaminifu zero, ahadi kubwa lakini kazi haionekani. Zero, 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 ndoto zinaporomoka. Zero, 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 ukweli unatokomea. Tulia, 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 oh yeah. Jua litachomoza, lakini hadi lini hilo hatujui sasa. Uaminifu zero, uaminifu zero, maneno matamu lakini moyoni mbovu. Uaminifu zero, uaminifu zero, ahadi kubwa lakini kazi haionekani.
Mheshimiwa,
Ndio kijana. Pole na kazi.
asante.
Ndio majukumu hayo.
Naendelea kupambania kombe.
Sawa. Pambana.
Sijakamilisha, ila naelekea kukamilisha. Kazi bado ngumu, ila na imani nitaikamilisha muda si mrefu.
Kikubwa unatakiwa ujue nini unafanya. Hilo la kwanza.
Ndiyo, ndiyo,
Sawa. La pili, ujue umetumwa kazi na nani.
najua hilo mkuu.
Unajua ndani ya wiki moja nahitaji majibu yaliyo sahihi. Sawa kijana wangu?
Ndiyo mkuu,
Pambana kutokana na kazi yako jinsi ilivyo na kutokana na sheria za serikali zilivyokutuma.
ndiyo mkuu,
Usiniangushe.
na imani nitakamilisha.
Sawa.
Asante.
Sawa. Kama kutakuwa kuna shida tuwasiliane.
Haya, usijali.
Kazi njema.
Haya, poa, mimi na
Mpenzi wangu,
Mm.
nimekumisi sana baby.
Hata mimi nakumisi pia.
Sawa, nilikuwa nahitaji nitumie nafasi hii kwa siku ya leo, maana muda mrefu sana na wewe,
Mm. Mm. Haya, yangu macho tu. Kwa nimekumisi sana mpenzi wangu.
hicho ndio ninachokupendea.
Mm. Sasa siku zote na umechelewa wapi?
Ni harakati za kikazi, si unajua muda mwingine na kesha usiku barabarani.
Mm. Lakini kazi inaenda.
Kazi changamoto, si masuala ya barabara tena vile vile.
Mm.
Kwa nilikuwa naomba tuitumie nafasi hii kwa siku ya leo, maana da Hadija mpenzi wangu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Mm. Kweli.
Kupenda maradhi acha niugue juu yako.
Mm. Mm. Haya.
Unanisisimua sana kwa mabosi yako mpenzi wangu.
Au sio?
Pia nafurahi kwa hichi kidogo ninachokipata kutoka kwako.
Mm. Mm. Haya, asante.
Unajua nini?
Mm.
Sina utajiri wa kikubwa sana, lakini utajiri wa penzi langu unatosha kwako.
Au sio? Hata mimi nakupenda pia.
Ila unajua kuna changamoto imenitokea.
Mhm. Unasema changamoto. Changamoto gani hiyo?
Changamoto ya kikazi mpenzi.
Mhm. Kikazi tena. Wewe napo ucheleweshaji.
Ila sasa ungevua afu tungeendelea, afu tungeendelea na stori zetu baadaye.
Mhm. Haya mambo ya kuvua mbona una haraka?
Nimekumisi mpenzi, sasa lazima nina haraka.
Sawa, najua kama umenimisi na sijakataa, ila una changamoto. Ungeniambia kwanza hiyo changamoto yako nikajua jinsi ya kuitatua, alafu mambo mengine yataendelea. Si unajua wewe wangu.
Changamoto nilikopo nayo.
Mm.
Changamoto nilikopo nayo.
Mhm.
Chombo imekamatwa.
Nini?